CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, jambo la msingi tunapoelekea katika chaguzi hizi ni swala zima la amani yetu sisi kama wananchi. Juzi nilikuwa nasoma katika mitandao ya kijamii, kuna kijana mmoja, makamu mwenyekiti wa baraza moja la vijana la chama fulani, aliongea kauli moja ambayo alinukuliwa katika ukurasa huo katika mtandao wa kijamii, ambao kidogo inatia ukakasi katika nchi yetu. Alisema hivi, naomba nijaribu kunukuu. Alisema, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi itapatikana kwa hasira za wananchi. Bora vita yenye kuleta amani, bora vita yenye kuleta heri kuliko amani yenye kudhulumu na kupumbaza wananchi. CCM oye! Ndugu zangu, viongozi na vijana namna hii watakapokuwa wanapita katika maeneo yetu, tuwasikilize mara mbili na tuwakatae. Taifa letu limejengwa katika misingi ya kuheshimiana. Taifa letu limejengwa katika misingi ya amani, umoja na mshikamano. Tunakwenda kwenye uchaguzi, amani yetu ndio kitu cha msingi. Mtu yeyote atakayekuja na ajenda za kichochezi, atakayekuja na ajenda za kuvuruga amani, basi tumkatae mara moja. Tunahitaji wagombea watakaoletwa na vyama vingine waje wazungumze mambo ya msingi yanayohusu maslahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo kama atakuja mtu yote na hoja au vioja ambavyo vinahatarisha amani yetu kama taifa, basi niombe ndugu zangu wana Muriti na ndugu zangu wana Ukerewe tumkatae mara moja. CCM oye! Ndugu zangu, nafikiri ningekuwa mimi ndio msajili wa vyama vya siasa, vijana wote au vyama vyote ambavyo vinahubiri mambo ya hovyo, vyama vyote ambavyo vinahubiri kuvunja amani, umoja na mshikamano, vyama vyote ambavyo vinahubiri ajenda za vurugu, nadhani mimi ningevifutilia mbali. Lakini Mheshimiwa Rais wetu ni rais mkarimu, anayejali utu, anayeongoza nchi hii kwa kufuata sheria za utawala bora, na ndio maana ameruhusu mianya ya demokrasia. Kwa hiyo niwaombe vyama vya siasa ambavyo vimepewa nafasi ya kufanya siasa katika nchi hii, basi kuheshimu na kuitumia demokrasia vizuri na kuacha kuleta ajenda ambazo zinatishia amani na uelekeo wa taifa hili. Ndugu zangu, Dr. Samia kafanya kazi kubwa hapa. Dr. Samia kafanya kazi kubwa, na ndio maana naviona kama vyama hivi vinavyohubiri ajenda za vita, ajenda za migogoro na ajenda za kuvunja amani havina nafasi katika taifa hili. Upande wa nishati ya umeme, ndugu zangu, wilaya hii ya Ukerewe katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia Januari 2021, Ukerewe yote hii tunayoiona leo ilikuwa na vijiji 44 peke yake vilivyokuwa na nishati ya umeme. Lakini tunavyozungumza mpaka kufika Disemba 2023, mwaka jana mwezi wa 12, vijiji 67 katika wilaya nzima ya Ukerewe vimeweza kuwekewa nishati ya umeme. CCM oye! Lakini ukienda upande wa sekta ya afya, kuna vituo vya afya vimejengwa hapo mnavifahamu. Ukienda upande wa maji, kuna miradi ya maji mingi ambayo imefanyika katika wilaya yetu ya Ukerewe. Hapa Muriti kuna mradi wa maji katika vijiji vitano vinavyopatikana hapa Muriti, ni vijiji vitatu peke yake vilikuwa na mradi wa maji. Uongo kweli? Lakini leo kuna vijiji vinne vina mradi wa maji na kijiji kimoja cha mwisho mkandarasi yuko anamalizia, na imani hivi karibuni maji yataanza kutoka. CCM oye! Dr. Samia kafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa na wananufaika na nchi yao. Sasa wao wanaokuja kuwa na ajenda za kichochezi na ajenda za kuhubiri vita na ajenda za kutafuta vurugu, nafikiri ni wakati wa kuwakataa. Na nadhani kwa mfano mimi nilikuwa na mamlaka, watu wao wangeweza kupumzika kwanza, kumpisha Mheshimiwa Rais amalizie kazi yake ya miaka mitano, then baadaye watarudi. Hatuwezi kuwa na vyama vya upinzani ambavyo havina ajenda za kusaidia wananchi zaidi ya kuleta migogoro, kujenga chuki kati ya wananchi na serikali na kuhubiri mambo ambayo yataharibu amani ya taifa letu. Nadhani umefika wakati wa serikali kujitafakari sasa. Nafikiri vyama hivi vipumzike, vingeweza kufutwa kabisa vikakaa pembeni kwa muda, vikamwacha Daktari Samia Suluhu Hassan akamalizia kazi nzuri aliyoianza katika wilaya yetu ya Ukerewe, akamalizia kazi nzuri aliyoianza katika mkoa wetu wa Mwanza, then baadaye tutatafakari. Kwa sababu sasa hivi vyama hivi vimekuwa vikipewa ruzuku kubwa, vinapokea ruzuku, lakini kila siku ni migogoro. Sasa kama serikali inatenga fedha na kuzipa vyama vya siasa ambavyo kila siku havina ajenda ya kujenga zaidi ya ajenda za kubomoa, nadhani umefika wakati wa vyama hivi kupumzika. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu wana Muriti na wana Ukerewe, kazi iliyofanyika katika sekta ya elimu hapa, kuanzia elimu ya awali, elimu ya sekondari na elimu ya msingi ni kazi kubwa. Kazi iliyofanyika katika sekta ya maji, Kazilankande mpaka Chibalango kuna mradi wa maji. Muriti hapa kuna mradi wa maji unaendelea. Busiri kuna mradi wa maji unaendelea.
Kote huko serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa na wananufaika katika maeneo yao. CCM oyee! Kazi kubwa iliyofanyika katika kipindi cha miaka 3 kuanzia maji, elimu, afya, nishati mpaka uvuvi ni kazi iliyotukuka, na ninawaombe ndugu zangu, katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunaokwenda, tumuunge mkono Daktari Samia kwa vitendo kwa kumchagulia wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji na vitongoji, ili hapo mwakani katika serikali itakwenda kumsaidia. CCM oyee!